Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Leo Simba itakuwa kibaruani kumenyana na Coastal Union, mchezo wa ligi kuu uwanja wa Mkwakwani, ikitarajiwa kuwakosa nyota wake wawili ambao wanasumbuliwa na majeraha. Kocha wa Simba Patrick Aussems amesema kwamba wachezaji wake wawili bado wanasumbuliwa na majeruhi, hivyo bado anasubiri kuona ni namna gani wanarejea wenyewe katika ubora wake na kuendelea kupambana zaidi. Karibu sana kupitia Dream Online TV, naweza kufahamisha kwa kina kuhusiana na wachezaji hawa wawili ni kina nani na kwa nini na majeraha hayo waliyopata lini na sasa wanaendeleaje katika masuala ya kiafya na mengine mbalimbali. Karibu sana kupitia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat. Ni kujuze yote yaliyoweza kujiri kwa kina zaidi. Kisha na subscribe channel yetu kubonyeza maandishi mekundu yaliyo subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupokea notification tu pale ambako taarifa zinawekwa kwa muda mwafaka. Nikualike karibu tena, ni kujuze kwa kina. Pascal Serge Wawa na Juuko Murshid wanasumbuliwa na majeruhi ambayo walipata kwenye mchezo wa yetu ya kimataifa, hivyo tunasubiri kuona ni namna gani wanaweza kurejea kwenye ubora wao ili waendelee kutimiza majukumu yao. Nina kikosi kipana na wachezaji wengi, naamini watatimiza majukumu yao ipasavyo, kwani hesabu zetu kwa sasa ni kuona tunapata matokeo chanya kwenye mechi zetu za ligi. Hayo amesema Aussems wakati alipoulizwa Pascal Serge Wawa alipata majeruhi kwenye mchezo wa kwanza wa hatua ya robo finali dhidi ya TP Mazembe uwanja wa Taifa, lakini Juuko Murshid Mganda huyu alipata majeruhi akiwa Kongo kwenye mchezo wa pili dhidi ya TP Mazembe marudiano, ambako wote hawa ni mabeki wakati na wamekuwa na msaada zaidi kwenye klabu ya Simba Sports Club, na sasa wanatajwa miongoni mwa watu ambao wataukosa mchezo huu ambao wanacheza dhidi ya Coastal Union kule ugenini Mkwakwani Tanga, ambako Simba wanakuwa ni wageni katika mchezo huu wakikaribishwa na Coastal Union ambako wenyewe watakuwa nyumbani, huku mchezo huu ukitarajiwa kuwa kukata na shoka kutokana na timu zote hizi mbili kuhitaji matokeo, huku Simba wakihitaji zaidi kujihakikishia hasa katika nafasi yao waliopo, lakini kujihakikishia ukusanyaji wa pointi. Hii ni baada ya kuondolewa katika klabu bingwa barani Afrika na sasa wamerejea rasmi kunako ligi kuu Tanzania bara, na naamini pia wanatamani kudhibitisha ubora wao kimataifa na hapa nyumbani kwa kina kwenye ligi kuu Tanzania bara TPL. Na yote kwa yote tunasubiri kuona miongoni mwa michezo madhubuti na mzuri zaidi ambao utachezwa katika uwanja wa Mkwakwani kule Tanga, ambako Simba tayari waliweza kutua kule na kuweza kujiandaa na mchezo huo wakiwa wako fit katikati, lakini ambao wachezaji watakaokosa ni huo Pascal Serge Wawa, Juuko Murshid na watakuwa wako nje uwanja kutokana na kuuguza majeruhi na kuweza kuachwa kwa ajili ya kuweza kurejea vyema zaidi katika michezo mingine ijayo, ikiwa ni bado wana michezo mingi walionao mikononi, ikiwa ni pamoja na ratiba ngumu kwelikweli ambayo tayari wanayo na inawakabili. Kwa hiyo itabidi vyovyote wabanane na ratiba katika kuhakikisha kwamba wanaitendea haki ligi kuu Tanzania bara, lakini pia wanaweza kutetea ubingwa wao kama ambavyo wenyewe wanafikiri kwamba hili linawezekana, na baada ya hapo wana uwezo wa kurejea vyema. Sasa tukiachana mchezo wa leo dhidi ya Coastal Union, mchezo wa tarehe 20 mwezi wa 4 itakuwa ni Kagera Sugar dhidi ya Simba, ambako tarehe 23 Simba atakuwa anacheza na Alliance, watakuwa wanakaribishwa ugenini. Tarehe 26 mwezi wa 4 itakuwa ni KMC dhidi ya Simba. Tarehe 28 mwezi wa 4 Biashara United, Biashara Football Club dhidi ya Simba. Tarehe 1 mwezi wa 5 2019 Tanzania Prison dhidi ya Simba Sports Club ndio itakuwa pia miongoni mwa michezo ambayo inawakabili. Kwa hiyo vyovyote, yote kwa yote, wachezaji hawa pia waendelee kurejea vyema kwa ajili ya michezo hii kedekede ambayo pia imeendelea kuwakabili Simba kutokana na ratiba ngumu waliokuwa nayo, lakini sasa naamini ratiba itakwenda haraka haraka kutokana na kwamba hawana majukumu mengine ya kimataifa yanayowakabili. Kwa hiyo tusubiri kuona. Kila laheri Simba Sports Club, kila laheri Coastal Union, kila laheri michezo yote ambayo itachezwa kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana wakati mwingine tena naweza kujuza. Lakini kesho na subscribe kupitia channel yetu ya Dream Online TV, ndio sehemu moja tu na sahihi ambayo unaweza kupokea taarifa zote mbalimbali kitaifa na kimataifa za kimichezo, burudani, uchumi na mengine mbalimbali yanayojiri duniani kote. Tunakujuza sehemu moja tu ambayo inaendelea kuchukua nafasi. Basi ndio hivyo tena.